Leo ni Ijumaa ya tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Hujambo mtazamaji wa Big Star TV. Jina langu naitwa Advera Mabiki. Na hii leo nakuletea taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo hivi karibuni tunafahamu Simba wamekuwa hawana mwendelezo mzuri sana katika NBC Premier League. Takriban michezo mitatu ambayo wamecheza wamevuna alama moja, wakati ilitakiwa wavune alama 9, na tunasema mchezo una matokeo matatu, nadhani ndio ambaye yamepatikana ndani ya klabu ya Simba. Kupoteza alama tatu dhidi ya Mbeya City, kupoteza alama tatu dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia kutoka sare dhidi ya Mtibwa Sugar. Hii inamaanisha Simba hawana hali nzuri. Lakini kumekuwa kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa kwamba kocha hana plan B, kocha hana mbinu, kocha yupo yupo tu, wengi hawaelewi kwamba kocha ana uwezo au hana uwezo. Lakini leo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdullah Try Again amezungumzia kuhusu kocha Pablo Franco kunyooshewa vidole na baadhi ya mashabiki. Try Again amesema kocha hana shida na ni nukuu kwa kile ambacho amekizungumza Try Again. Anasema kocha amechukua ubingwa wa Mapinduzi, amefanya vizuri kwenye mechi nyingi tangu alipojiunga na Simba, sio ni tatizo la kocha. Japo nasisitiza, si jambo la kawaida kwa Simba kupoteza mechi mfululizo, inaumiza na kuumiza kila mwana Simba. Hivyo wanaangalia cha kufanya. Kama klabu wanafanya uamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Mashabiki na wapenzi wa Simba watulie. Simba ina viongozi makini na watapata majibu sahihi kwenye hilo. Kuhusu kuweka rehani ubingwa, Try Again amesema ndio kwanza wako kwenye mechi za mzunguko wa kwanza, wana mechi nyingi msimu huu ambazo wanaamini wakijipanga vizuri watatetea ubingwa wao kwa msimu huu. Sasa tunafanya tu kwa mahesabu ya haraka haraka na kwa mahesabu ya alama tatu kwenye kila mchezo. Ukiangalia michezo iliyosalia ni michezo 17 ambayo ni sana alama 51. Ukija kujumlisha na zile alama ambazo wako nazo unakuja kupata alama 76. Je, wanaweza kutoa ubingwa? Wakati wapinzani wao kama watacheza michezo yote wakishinda, wasipoteze mchezo wote, watakuwa na alama 80 kama na sita hivi. Unaanza kujiuliza hapo hapo na kujipa maswali na kujipa majibu. Mimi niseme sina la ziada. Hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tukiachana na taarifa hiyo, twende nje ya mipaka ya Tanzania, na hii ni kuhusiana na klabu ya Liverpool ambayo imetuma maombi kwenda Juventus ili kuipata saini ya star wa timu hiyo na Argentina Paul Dybala mwenye umri wa miaka 28 katika dirisha la usajili. Hata hivyo, hadi sasa Juve haijajibu chochote kuhusu mkataba wa star huyo ukiwa unaelekea mwishoni, kwani unamalizika mwisho wa msimu huu. Hiyo inatoa ishara ya kuwa na asilimia nyingi za Liverpool kwamba wanaweza kuipata huduma yake kama mchezaji huru. Dybala ni miongoni mwa wachezaji tegemeo katika kikosi cha kwanza cha Juve na mabosi wa timu hiyo wamejaribu kufanya mazungumzo mara kadhaa na wawakilishi wake, lakini hakuna mwafaka uliofikiwa. Taarifa zinadai mazungumzo hayo yanakwama kwa sababu Dybala anahitaji ongezeko la mshahara kwenye mkataba mpya kwa kiasi ambacho Juve imeona haiwezi kukitoa. Je, Juve wanahitaji zaidi saini ya Dybala au wanahitaji zaidi mchango wa Dybala au Dybala anahitaji zaidi klabu ya Juve? Pigia mstari. Bye bye. Jina langu naitwa Advera Mabiki. Subscribe, like, comment, share na mengineo.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.